Nikwambie mama, yaani mimi kabla ya kuwa mjasiriamali wa magenge, mimi nimekimbia jeshini na nimetokea kwenye bomba la hewa. Yaani jeshini hewa inapoingia mimi nimetoka na bomba.
Oya.
Maniga, ngadu ndo nzito.
Vipi we mzee? Kama kawa?
Kama kawa.
Wapi tena sasa?
Yaani hapa kwanza nina safari ya kupeleka hela mchezo kwa Mama Side pale. Unaona? Nikitoka pale kwa Mama Side ninyoshe mguu mmoja mguu mbili nishuke Gonsi pale. Nikachukua visamaki samaki kwa ajili ya udambuzi. Alafu nikirudi sasa, na ratiba ya kutoka kwenda maskani kule wanapocheza cheza karata kwenye kahawa kule. Nikapoepoe kidogo. Nikitoka sasa na mchongo wa kurudi nyumbani. Yaani leo naenda kulitibua kweli kweli nyumbani pale.
Bigi, zima ngoma bwana.
Eh? Tayari.
Nisikilize mwanao hapa. Mimi kuna kitu kinanichanganya ile kinoma. Wewe unamjua DODO?
DODO. DODO si yule msichana nzuri nzuri yule. Mtoto fulani hivi. Kipoda popotabo yule. Nzuri kweli yani.
Sawa, kumbe unamjua wewe. Nataka niishi. Lakini kila njia ninayotumia pale kwangu mimi inadunda. Nishamfuata mara kibao yani. Nishati ya 100, 200. Yule mimi anielewi kabisa.
Mbona wewe unataka kuleta vitu vya ajabu hapa? Yule huku mtaani kote ana sifa kugawagawa vifurushi. Ana sifa kugawagawa nzigo. Na nzigo wake yule anakwambia ana vile ana jina moja la kizungu lile. Lile nkuchikwamba kusema ana vipakeji. Unaona? Ana kipakeji cha buku 5, unaona? Cha buku 7 sijui, cha 10,000. Sasa wewe mjomba wewe unashindwa kutumia madolari kumpata yule.
Sasa sikia sasa. Wewe unaenda naye sawa?
Yule fresh tu. Yaani yule kama nina mchongo wa vidolari hivi, nikimsimamisha tu nikimwambia nipe kitu cha pakeji, nipe bei hizo, yule ananipa mzigo mimi yule.
Dolari hapa zipo, acha kupiga kelele. Mimi nishamfuata na hizo dolari unazosema wewe. Nikisema 100, 200 ulikuwa hujanielewa. Mimi nishamfuata na laki, nishamfuata na shilingi 50,000 na kashaning'olea. Nikisema amening'olea sio kama kachukua pesa, ni kashanichomolea. Na kuzingatia. Nichukulie mpaka geto. Mimi naye tunaishi vizuri tu kabisa. Mimi nakosa sasa hivi mwanangu after ya kukaba mesi kabi. Vitu vyangu mimi siri. Umeona nimepoa hapa. Ndo kawaida yangu mimi. Kapita boya hapa mmoja mpaka nikuta nimetulia hapa hapa. Mwanangu upanga hapa uchomoki. Kiuno kimekaza kabisa kwa ajili yake yule mtoto. Umeelewa? Hata kama nikikaba sina uwezo wa kuruka ukuta.
Wanavyosemaga mapenzi upofu. Kweli mwanangu siku hizi uone kabisa.
Umeelewa?
Kweli nimeelewa.
Fanya hivyo sasa.
Sasa hapo cha msingi.
Feti.
Abe mama.
Hivi dada yako leo hajalala humu ndani?
Dada yupo, alilala jana.
Usicheze na akili yangu. Hii tabia imeanza lini?
Katoka tu asubuhi.
Mimi nimekuja saa 9 usiku chumbani kwenu na sijamkuta. Maanza kujichanganya, si ndio? Mwana Isaya mkubwa uliyejaa laana usiyejua vibaya ndio naingia saa hii kweupe mji wa mtu. Kweli?
Shikamoo mama.
Hizo nywele lini? Saa ngapi? Wapi? Kuhusu nini?
Asa mama unashangaa hizi nywele jamani, mbona nywele za kawaida tu hizi? Kwani mimi nilikuomba hela nikatengeneza? Si nimetengeneza mwenyewe. Kwani unajua hela nimetoa wapi?
Atuongelei mane, tunaongelea nywele. Ni upumbavu gani wewe unafanya? Unajiona, lakini huu mji una heshima zake, kumbuka. Mimi na babako tuna heshima zetu, huwezi kutufanyia mambo ya kipumbavu hapo. Unaongelea hela, unaijua hela wewe? Haya, niambie ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa ndani nimelala, nilitoka tu mara moja.
Kwa hiyo mimi chizi. Ulikuwa humu ndani ukatoka mara moja, mimi kukuongelesha hapa chizi, si ndio?
Mimi nilikuwepo mama, ila nilitoka tu mara moja.
Nataka majibu, nasubiri majibu yangu. Ulikuwa wapi?
Mama, mimi sioni haja ya kugombana kwa vitu vidogo kama hivi, tusije tukajaza watu hapa. Mimi nimechoka, acha nikapumzike.
Isha hapo hapo tena ukome kabisa. Kwa hali hii unaenda nyumba ya nani? Unaenda wapi? Kwa nyumba ipi? Kwa hali yako hii na najisi zako hizo sijui na nini, nadhani hata majanaba hujaoga.
Sasa mama unanyanyasa kijumba chenyewe hichi kidogo. Unajua mimi nimetoka kulala wapi? Nimetoka kulala kwenye mijumba iko na swimming na kila kitu. Nimekuja tu hapa kwa sababu na heshima.
Kuanzia leo sitaki kukuona kwenye hii nyumba. Nenda kwenye hayo maswimming kama watakutaka takataka kama wewe, na nisikuone katika maisha yangu yote. Mwenda wazimu mmoja. Ovyo. Haya, umeona hizo balaa. Sasa sikiliza. Kaondoka. Picha ndio linaanza. Yaani mtaondoka wote humu ndani, labda sio mimi.
Wa Bigi. Mwita hapa mwanangu. Shauri yako sio unacheka, mimi sichekage. Ushaikuonaga nacheka cheka ovyo? Sijawahi. Naambia kama wale demu ana vipackage vya bukujelo vya 2000, vya 7000, vya 8000. Si ndio hivyo?
Vipo.
Baridi. Nisikilize. Utanielewa. Ana package za bei gani na bei gani?
3000, 5000. Vyote vipo baba.
Hii moja ngoma. Manake sio bukujelo, hii 15,000.
Hiyo package yake itakuwa nzito. Kama sio usiku kucha hiyo. Siku hizi.
Hii hela muone. Hii hela msela hii.
Naiona.
Bigi mimi nimepambana. Nataka nilizike. Usiniteme ayusho Bigi. Bigi. Hela muone hailiwi. Hela muone Bigi haipotei. Hela msela Bigi haipotei, hailiwi Bigi. Mimi nimepambana. Shika.
Sasa hapa shughuli inaisha. Cha kufanya hapa. Wewe nguchi kwamba nipe funguo hiyo, sawa? Alafu uende ukamenye pale chocho ambapo tunapitishaga mazingira pale.
Au sio?
Utaniona tu mimi nikipita tu. Wewe fanya kunifuata kule kwa nyuma.
Sasa nakupa funguo. Lete mapepe.
Mimi siwezi kuleta mapepe. Kwanza mimi vile sio vitu vyangu. Mimi sigusagi vile. Mimi watu wangu wa muhimu, watu ambao wanafanya vitu vya maana. Sio mtu ukimpa hela tu unaichapa. Sio watu wangu hao. Wewe cha kufanya nisikilizie mazingira pale. Mimi naenda kumvuta docho alafu nakuja.
Bigi zima ngoma sepa basi mwanangu.
Haya baba.
Ongea sana, napiga piga filimbi tu hapa.
Mimi si wa kunyea, yani hela yangu lazima anipe. Kwa sababu kama mimi 7,000 napata tendo, haja gani ya kusumbua na eti mpaka ndoa? Ndoa hiyo kodo. Hodi! Ladies and gentlemen, humu ndani. Nani? Mpaka leo naulizaga nani baadaye utoke nje. Bwana kumbe bi mkubwa, shikamoo.
Nikusaidie nini?
Wewe cha kunisaidia hujawahi kubarikiwa. Yaani wewe huna cha kunisaidia. Sasa umri huo mama utanisaidia nini?
Wewe, hivi unajisikia maneno unayoongea? Au unajua unaongea na nani? Au unalopoka lopoka tu wewe?
Usinifokee bwana. Ongea taratibu. Wewe hapa nimekuja kwa lengo moja. Huyu mwanao Stumai kwanza nimemkuta au bado ananizungusha kwa sababu ashajua ni mtu wa kula kona. Sasa hivi mwenyewe nishakuwa mjanja wa mji. Yaani mambo ya kudanganywa danganywa si kesho kesho kutwa. Sasa hivi dakika 2 unapewa package unaruka nyuma ya ukuta ukitoka wajana. Yuko Stumai.
Mungu wangu naomba uvumilivu.
Wewe kijana, nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Huyo chizi mwenzio mwenye nywele kama zako hapa alishaondoka sababu ya huu upumbavu wako. Matokeo yake ananiletea na wavuta bangi wasiojijua, wasiokuwa na mbele wala nyuma. Mshenzi mmoja tu, toka kwangu.
Anyway, mimi nikwambie tu mwanao ana 20,000 yangu. Lakini ni mtu ameniambia ndoa, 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 ndoa. Eti hataki kushiriki na mimi chochote mpaka tuoane. Sasa mimi wewe kama mama yake au kama familia, mimi sasa hivi sihitaji mahusiano na mtoto wenu. Yaani nimeshafika kikomo. Genge langu lenyewe naenda kuwa down. Yaani muda wote nafilisika. Nimebakiwa na vitunguu viwili ambavyo wenyewe naviuza buku ili nipate mtaji. Kama huna, katafute genge la jirani. Yaani mimi sihitaji tena penzi na mwanao. I need my money. Yaani ninachohitaji ni hela yangu nicheze nikatafute mademu wengine. Kwanza 20,000 napata karoti debe mbili.
Hiyo 20,000 mimi naitoa wapi? Sasa kama nilikuwa nayo siwezi kukupa. Mshenzi mmoja usiyejitambua. Mimi ndio uliyenipa hiyo 20,000.
Mimi siwezi kuondoka labda nipewe hela yangu. Yaani mimi hapa kitachonitoa ni 20,000. Unikwambie mama, yaani mimi kabla ya kuwa mjasiriamali wa magenge, mimi nimekimbia jeshini na nimetokea kwenye bomba la hewa. Yaani jeshini hewa inapoingia mimi nimetoka na bomba.
We mjanja wa mji, mwanajeshi, unadai 20,000. Nisubiri hapa hapa nakuletea 20,000 yako.
Unaleta 20,000?
Nisubiri. We si mjanja wa mjini, na nisubiri hapa nakuletea 20,000 yako sasa hivi.
Ah, kwa sura hii hamna 20,000. Labda vidonda vya 20,000. Unaniletea? Anasubiri.
Mshenzi mkubwa mwanaweza, leo ningemuua mshenzi mkubwa mwenye nywele mbili kichwani huyu. Ile dada linaenda linaokota washenzi wenzie tu. Na bahati yako, mshukuru Mwenyezi Mungu wako.